Mke wangu,
Abe.
nimekuita hapa kama surprise fulani. Sawa?
Ndio mimi mwenyewe nashangaa maana sijawahi, ndo mara ya kwanza.
Kweli?
Mm.
Aisee, nakupenda sana mke wangu.
Asante, nakupenda pia.
Sasa nimekuita hapa tujaribu kuongea mambo mengine ya kifamilia. Kwa ujumla nakupenda sana mke wangu.
Asante, nimejua hilo. Kwani kuna nini?
Eh?
Mm?
Aisee. Sasa unasikia? Hebu nisubiri kidogo.
Wapi tena?
Ngoja nikafanye kwa utaratibu kidogo.
Utaratibu gani?
Naenda kupunguza maji kidogo.
Ah, sawa.
Haya sawa. Kwa hiyo narudi muda sio mrefu. Nini tena hiki mke wangu? Nini? Kuna shida gani mke wangu? Kuna nini umeweka humu ndani? Ona, ona. Ona hivi.
Mume wangu, nisamehe tu, bahati mbaya tena imenitokea.
Kwa hiyo ni bahati mbaya kuniwekea sumu mimi?
Hapana mume wangu, yaani si unajua ni hivi, mi najiona kama ni muda unaenda, tumekaa sana muda mrefu kwenye ndoa na hatujapata mtoto, kwa naona kama ni changamoto, yani mimi nimependa tena. Kwa hivyo nimefanya hivyo ili wetu.
Sawa. Kwa hiyo shida ni kutokuzaa, si ndio? Kwa hiyo sasa hii dawa uliyoweka humu ndani ni ya kunisababisha mimi nizae na wewe au inakuwaje? Sasa sikiliza kitu kimoja. Unasikia? Nyinyi wanawake mnafikiria sana kitu cha leo na hamfikirii kitu cha kesho. Kwa hiyo ni bora mimi nikakuacha endelea na maisha yako.
Jamani, sasa ndo naenda basi, na mimi nitakunywa.
Tena na mimi bwana.
Jamani, basi njoo tuzungumze.